The 10th Vice President, the Honorable His Excellency Kalonzo Musyoka, my good brothers Fred Matiang'i, James Orengo, Eugene Wamalwa na mzee wangu hapa Matere wa Keriri, andũ a Kirinyaga, Mwiaro na mukethia na kimbere tondu muthuri uguo angiambũrĩra thimũ na nĩwegete kumbũrĩra thimũ ambaragiria kimbere na noguo Matere wa Kiriri ambaragiria. So I'm sorry, I can see three of my good brothers here might not be following, but Eugene Wamalwa tells me when Lenny says tuge karanthi, hiyo ni kama ile lubukusu ikalasi. Koguo, when you hear His Excellency Rigathi Gachagua talking about this movement, amepima pia. Nataka kutoa rambirambi zangu Mama Njeri, kwa sababu when Karaba came to Bunge in 2003, one of the first things he did is he came to me and said, "Si wewe ni kijana alisomea Kangaru? Unajua hata mimi nimekuwa mwalimu hapo, nimekuwa headmaster." As Muthadhai said, siku hizo hakukuwa principals. Unajua Kenya imeenda mbele sana siku hizi, headmasters ni ma principals, wengine mpaka wamefika pale wanaitwa chief principals. But the most striking thing about my brother Daniel Karaba, the one that I still treasure, one time we were on a trip to Canada as chairman of parliamentary committee. And I just want what I read in, so what I've gone through the eulogies. Huyu mtu kitu inaongea. Tulienda pale watu wa Montreal, Canada. Atuambia hapana, jina yake ni Mountain Real. Alafu akaanza kutuonesha the rock formation of Mountain Real. He had a tremendous liking for geography. That I can attest. And therefore, it is not by surprise that PS Karanja Kibicho, you did well.